Vipi? Eh? Wewe ndo unakaa humo?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Hmm?
Uliniona siku moja tu nilivyokuja kupanga kwenye hali ya kawaida.
Ah, nishakukumbuka. Ndo wewe.
Wewe jina langu unalijua mpaka sasa hivi.
Ah ah, aku.
Mimi naitwa Alapasima Noma, mchekelea maovu.
Wewe ndo jini kiharusi?
Yeah.
Eh?
Yeah.
Eh?
Nitakuchinja, usifuatilie mambo yangu. Nitakuchinja kama nilivyowachinja wenzi.
Odi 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 mama mwenye nyumba odi. Odi mama, huyu mjumbe nimefika. Mama mjumbe nimefika mjumbe. Odi mama.
Mtume, mjumbe. Mungu wangu. Baba watu limefanyaje hili? Mama! Mjumbe! Mbona ugua kifafa? Mungu wangu. Jamani! Wewe kae! Baba watu sijui limefanyaje hili ala bisikesi? Mlokae! Jamani marasta wengine mnisaidie. We Mungu wangu. Mama mileo. Ala bisikesi. Vipi? Umekula?
We mama. Umoja ndio nini mlivyonitia? Kwa heri mama, tuonane mwaka kesho kutwa. Siji tena hapo mwaka kesho kutwa.
Ehe. Yaani leo mwanangu mpaka umetuita inaonekana kuna jambo la msingi sana au kuna mzigo mkubwa unataka tukusaidie kuloli.
Mambo yenu huko huko. Unajua alipokuja ndani kunigongea nilikuwa napitia vifungu vya Biblia. Sasa nikashangaa kweli mibange wa kuniita mimi nije kumsikiliza.
Hicho nacho ni kitu cha ajabu sana.
Lakini naomba nitumie fursa hii kuangalia. Kumbe hizi ni nywele kweli, nikajuaga tambi. Ni nywele, ni nywele.
Mwache bwana, tujue alichotuitia, tumsikilizeni jamani.
Sasa naomba mnisikilize. Jue kitu cha kwanza, mimi kwanza nilikuwa nina ombi moja unaona. Yaani kama kuna kama vipi inawezekana mtu aje kulala na mimi geto kwangu au mimi nikalale kwenye geto la mtu washikaji zangu.
Ah. We. Nani aje kulala geto kwako?
Naongea hivyo jua nina maana.
Maana ipi?
Mimi bwana leo asubuhi nimetoka zangu ndani, nataka niende msalani. Umeona? Sasa niende msalani kwenye chumba kile cha yule mpangaji pale. Kwa sababu mpangaji sijui kama wa kike au wa kiume. Pale nimekutani kakaa mtu ujue amekulu. Sasa alikuwa kaangalia front hivi, ushaelewa? Yaani kaangalia mbele.
Mbele.
Umeona? Baada ya kuangalia mbele, mimi shika viatu vyangu na mcheki hivi alivyogeuka, yaani mtu mwenyewe anaonekana ana roho mbaya. Ujue kakaa pale kwanza, yani ujue kwanza alivyogeuka namna hii ndo nimemuona mtu kwanza yule, ujue kajitoboa ujue. Yaani roho mbaya yake kajitoboa. Alafu kajina nini kaweka bonge la dude ni kajitoboa hapa. Alafu sasa bado haitoshi, yaani mwili wake kama kuna madude dude, yani unaona
Itakuwa michoro ya tatu hiyo.
sina uhakika kama tatu au pili. Umeona bwana, alafu huku juu sasa nywele zake kwa upande mwingine na rasta rasta hivi kama mimi, alafu muda mwingine naona ni sielewi. Yaani unajua mtu mmoja ambaye haeleweki ana madude macheni, unajua madude nini, viatu vyake yani Kama nabii, yani vile wanaovaa manabii wa zamani vile wenye mikanda.
Sifananishe manabii na watu ajabu ajabu.
Manabii wako wengi, mara nabii Mswahili anavaa viatu kama hivi.
Yule mchekeshaji.
Nabii Tito mara anavaa hivyo hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo unaona bwana, kwa hiyo ndio iko hivyo. Yaani mwanangu, yani jitu lenyewe linatisha. Mimi nawaambia ukweli, yani nawaambia ukweli. Ndio maana mimi nimemtoa maombi mmoja wapo nikalala naye geto, aje kulala geto kwangu.
We bwana, we ngoja kwanza. We mwanangu, wewe kwako kuna TV?
Sio habari za TV mwanangu, mimi nakwambia kitu cha msingi na namba TV.
Ndio maana Waswahili wanasemaga siku zote bangi sio chai. Wewe umekaa ndani umeangalia TV yako, sasa umetoka huko sasa bangi zimekukolea unakuja kutuambia tumemwona mtu kama Apocalypto. Anatokea wapi? Kwenye nchi kama Tanzania.
Kwa hiyo ngoja, kwa mwanangu mimi nakupwaga au si?
Wewe bwana wewe kaa na wewe mjinga mwenzio. Mimi mwenyewe navuta bangi kweli kweli. Tena mimi muongo. Mimi nadanganya hadi benki.
Wewe unamtukana? Unanitusi? Weka baba unanitusi?
Ikiwezekana.
Huyu unajua sio mwongeaji. Kama sio mwongeaji alikuwa anatafuta njia ya kuongea na wapendwa wenzie katika Bwana.
Sasa ndo akae ongee naye, mimi siwezi kumdanganya mimi mtu mzima yeye.
Kwa hiyo mimi ni mjinga.
Nimekosea wapi? Inawezekana.
Unamtusi mtoto wa Bwana.
Blaza, hivi karibuni atachanganyikiwa.
Unamtusi mtoto wa Bwana.
Hivi karibuni tu atachanganyikiwa. Jitu gani hilo ambalo linakaa hapo kila siku sasa tuliona?
Nyinyi tulieni. Ila kama nimewaambia ombi langu kwa uoga niliokuwa nao, mtu anayetaka kulala na mimi geto au mimi nilale nyumbani kwangu.
Wewe ukitaka ujue kwamba huyu kidogo bangi, wewe fikiria katoka ndani lakini kakunja suruali. Kuna maji huko. Kuna mto mwanavuka. Ndio ujue kwamba huyu kidogo mibange inamchanganya.
Kwanza.
Rekebisha jina babu, mimi naitwa Kid Rasta. Mibango hiyo mpaka nikiwa navuta bango naita mibango.
Kwa hiyo hapo kidi rasta. Kumbe hizi ni rasta. Nilijuaga tambi za jiko la Mchina. Sasa kwa nini usiokoke umpende Yesu?
Sasa niokoke nimezama wapi ndugu yangu? Mbona wewe utabadili?
Yaani kumpenda Yesu.
Nampendaje Yesu? Yesu mimi mwenyewe kanichukia, naanzaje kumpenda? Mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Vipi mwanangu, naomba habari za kuokoka, alafu mimi naomba habari, toa maombi hapa. Yaani hicho kilichoonekana kisiwepo. Yaani unaweza kuniambia habari ya kuokoka? Kuokoka nimezama.
Tuombe. Tuombe.
Omba peke yako, mimi naomba.
Baba katika jina la Yesu.
Oe. Babu, oya kwako, ombea kwako chumbani.
Kwangu.
Huko kidogo sauti inakuwa ndogo. Sio hapo.